Tathmini yetu ya ziara hizi za kusikiliza kero za wananchi ambazo zote nimezieleza hapa inaonyesha kuna kazi ya kufanya. Kwanza, watendaji idara za ardhi katika halmashauri zote, ongezeni kasi ya kusikiliza kero za wananchi. Sasa hivi nimefanya ziara, tulikuwa ndo tunaanza wote wapya. Kigezo changu cha pili nikifanya ziara za kusikiliza kero, wingi wa kero maana yake wilaya hiyo hakuna kasi ya kusikiliza kero. Uchache wa kero maana yake hapa kasi ya kusikiliza kero ipo. Na niziombe halmashauri zetu muwe wazi. Unajua tunakuwa na kigugumizi. Mtu kama mvamizi mweleze ukweli kwamba wewe mgogoro wako wa ardhi uko hivi, swala hili nenda sasa mahakamani. Lakini unasema mkuu wa mkoa ameandaa utaratibu, atakuja kusikiliza kero, jitokeze tu. Unampotezea muda baada ya kumweleza ukweli. Mimi bwana huwa napenda kusema ukweli. Nitamwambia wewe mgogoro wako huu. Ndio maana nikifika kule naambia jamani, mambo ya mahakamani mimi siyaongelei hapa. Kama imeamuliwa na mahakama nitakushauri ukate rufaa. Sina mamlaka ya kubadilisha. Maana mwingine anakuja kabisa na anasema mahakama ya mwanzo nilishindwa, mahakama ya wilaya nilishindwa, kule mahakama kuu nimeshindwa, naomba mkuu wa mkoa utengue mahakama zote hizo. Namwambia hapana, siwezi kutengua, huu ni muhimili mwingine. Tutoe elimu hiyo. Mtu anakuja kwako anasema baraza la kata nimeshindwa, afisa ardhi nisaidie mgogoro huu. Wewe unamwambia ngoja tutaona namna, hebu lete dokumenti zingine za nini? Ameshaingia kwenye mfumo wa kudai haki kwa njia ya sheria. Maana yake unamwambia usichelewe, kakate rufaa baraza la ardhi wilaya. Mwisho wa yote ukimchelewesha, siku za kukata rufaa zinaisha, mtu anakosa haki. Mwe wawazi, mwashauri ipasavyo, tusiwacheleweshe wananchi wetu. Kwa hiyo tuongeze kasi, muwe wa kweli, na mkithibitisha document ni hii na yeye ni hii, unaambia huyu ndio aliyewahi kupata hati, wewe hii si kweli. Mtu ajue kuliko kusema wanamiliki kiwanja kimoja miaka 10, kila mmoja anamvizia mwenzake asijenge. Hakuna anayeendeleza na wote wana document. Lazima migogoro hiyo muitatue. Wenye mashamba haya mapoli wako kwenu huko, waiteni, waambieni ukweli. Tusibaki kila siku sisi kulinda maeneo hayo, wayaendeleze, waje na mipango ya kuyaendeleza. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba migogoro hiyo ya ardhi tunaweza tukaishughulikia. Kwa hiyo niwaombe kila mtu, taasisi zetu zote, kuna kesi za mirathi, mabaraza ya ardhi, yote hayo tuyashughulikie. Tayari mimi katika kero hizi zote, wale ambao wanaona mienendo ya mahakama sikutendewa haki nini, tumeshawaorodhesha wote na kesi namba zao, mahakama gani ilitoa uamuzi. Sisi tutakusanya taratibu, tunamwandikia mtendaji wa mahakama Profesa Gabriel kwamba hebu shughulika. Mwingine anasema hakimu fulani hakunitendea haki, alikuwa muda wote yeye anakaa kwanza na aliyeshinda kesi, baraza hili alikunitendea haki. Kwa hiyo tutaorodhesha yote, mwanasheria tuyaratibu yale watu wote, tunamwandikia mtendaji wa mahakama yeye aone namna ya kuweza kuyashughulikia hayo. Na mambo ya kinidhamu, mambo yote atajua uchunguzi wake atakavyofanya, lakini yote tuyaratibu yote yenye dukuduku juu ya maamuzi ya mahakama mbalimbali ambayo tumewasikiliza wananchi wetu. Wakurugenzi, nyie ndio mnao yaendesha mabaraza ya ardhi, ndio mnaowawezesha huko, yako chini yenu.